Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Misha tuchukue wagombea wa UKAWA. Wananikataa mimi, wanamchukua mgombea wa UKAWA, huku wakijua kwanza na sifa kubwa sana. Kunyakua jimbo la CCM haikuwa kazi ndogo. Kunyakua jimbo lililoshindwa na CHADEMA, lililoshindwa na NCCR Mageuzi, halikuwa jambo dogo. Wakati huo wanajua mimi ni mwenyekiti wa taifa wa TLP, kiongozi mkubwa, na nimewahi kuwa mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi. Nimekuwa mbunge wa Moshi Vijijini, nimekuwa mbunge wa Temeke, nimekuwa mbunge wa Vunjo. Kwa hiyo ni kiongozi anayeeleweka, anayeaminiwa na Watanzania wengi. Nimekuwa waziri wa mambo ya ndani, nimekuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, nimekuwa naibu waziri mkuu. Nasema haya muone Mrema anavyouawa na UKAWA na wabunge wenzake wa upinzani, asivyothaminiwa. Maanake naona watu wanalazimisha ni wapende UKAWA wakati wao hawanitambui. Lakini ni kweli kwamba UKAWA hawanipendi, hawanitaki, nilifungia macho. Wakaninyang'anya lile jimbo, wakampa UKAWA mwenzao James Mbatia. Angekuwa basi anafanya kazi za wananchi wa Vunjo, wala nisingelalamika. Angalikuwa ni mwaminifu kwa rais wetu, wala nisingehangaika, nisingelalamika. Wakajaribu kutafuta ile jimbo kwa ulaghai na utapeli, ili mjue wanavyokuja huku Kinondoni kuambia maneno mweze kuyapima kama alivyosema Limu, maneno ya kitapeli ya kilaghai, ili kunimaliza mbele ya watu wa Vunjo wasivyo naibu. Wakasema Mrema ni mzee, na ni kweli ni mzee. Kwa mzee sio kosa, sio dhambi kwamba wazee hawana manufaa, lakini wakaenda mbali zaidi, huyu Mrema msimchague, ni mgonjwa. Ni kweli nilikuwa mgonjwa. Wakaenda mbali zaidi kwamba Mrema ni marehemu tarajiwa. Ndio wenzangu, ndio UKAWA, wasiwe kwa hata naibu. Kwa hiyo wakaninyanyasa, wakanizodoa. Uwe vipi? Mbona hii haiendi? Wakanizodoa. Ndio wakati ule kwa wanafanya kampeni kama nilivyosimama hapa. Na ndio sababu naambia UKAWA, mkiendelea na tabia hii ya kuwakataa wazee kama Mrema, kwamba wazee hawana maana yoyote, wazee sio lolote si chochote, hamtakaa mpate kura ya wazee wa nchi hii, kwa sababu maneno yenu waliyasikia. Kwa nini mnatunyanyapaa sisi wazee? Kwa nini mnatukataa? Na huyu mtu alikuwa kiongozi wa upinzani, sio mtu aliyokoteza huko barabarani. Nataka muone tofauti na vyama vingine. Msinione nampenda Rais Magufuli, Dr. Magufuli, mkadhani na mapenzi ya kijinga. Nampenda kwa msimamo wake. Wakati wenzangu wanikataa kule Vunjo, wananitukana, badala ya kwenda kugombea majina wabunge Kule Kigoma, wakaacha nafasi zile zikachukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Nia yao ni kuning'oa mimi mpinzani mwenzao mwenye sifa na utumishi uliotukuka, kufanikisha azima yao mbaya ovu. Kama wao wataungana kuwaua wapinzani wenzao, nani atawaunga mkono? Utakuwa mwenda wazimu tu. Sasa alikuja Rais Dr. Magufuli. Watu wanaishangaa kwa nini nampenda Magufuli. Nitampenda tu. Ni mjinga asiyeweza kumpenda Magufuli, msiyejua thamani yake. Kwa sababu wakati wapinzani wenzangu wananyanyasa Vunjo, wananikataa kule Vunjo, wanasema Mrema ni mgonjwa, ni marehemu tarajiwa. Naomba waandishi wa habari mwende Vunjo, mwaulize wale wananchi kama mimi nawasingizia. Rais Dr. Magufuli wakati huu wala hajawa rais, mgombea wa CCM, mweze kuona upendo wake. Na kwa nini sione aibu kuwaambia watu wampende Magufuli, wamunge mkono, sio kuwapenda viongozi wababaishaji, walaghai, matapeli ya kisiasa yasiyokuwa na ubinadamu. Magufuli alivyo na afya yangu na jinsi ninavyotukanwa kule Vunjo, na yasema haya ndio mtajua thamani ya Dr. Godfrey Malisa. Msipojua nilichofanyiwa hamtajua thamani yake. Rais akaniambia, naona wenzako wanakukataa, lakini nakwambia na nitawaambia. Akanifanyia kampeni huyu rais. Rais mwema, mcha Mungu, anayependa wagonjwa, anayekataa wanyonge kuonewa. Akawaambia watu wa Vunjo, mumchague Mrema kama anavyokuja kuambiani hapa, mchague Dr. Malisa. Rais wangu aliona mbali. Wakati hao wananidharau, wananikataa, wananizodoa, akawaambia bila aibu, chagueni Mrema awe mbunge wenu. Wakati Dr. Magufuli alikuwa na mgombea wake wa CCM, muone ubinadamu wake, muone utu wake. Akasema chagueni Mrema, msipomchagua nitampa kazi. Rais anasema. Ndio sababu utaona kwa nini umuunge mkono Mrema na chama chake na mgombea wake. Wanaosema nimekwisha hawajui. Huwezi kuunga mkono na rais. Rais anakupigia debe, anawaambia watu wa kuchague, alafu atokee mjinga mmoja anasema Mrema amekwisha, hana chama. Mlitaka niwe na nini? Ni chama gani mnachotaka nyie? Rais ndiye anagawa madaraka katika nchi. Akawaambia watu wa Vunjo, hata kama hamtamchagua kwa sababu ya hila, si aliona zile hila na zile mbinu za UKAWA, akasema mimi nitampa kazi, lakini kubwa zaidi alisema nitamtibu. Namshukuru sana Rais Magufuli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.